Wadau. This is the 97s podcast with Dante, Frank and me, Andrew Trevor. Na ikibamba sana unaweza tuita 3 Menami. Ushawahi date dem anapiga 180?
Alafu anasikiza mama piano.
Ba, sando mademuda ndia matatu.
WaGwaN mDAu.
Wagwan.
Toa hiyo kitu hapa muone.
Lakini
Mtu alipea mama fua wangu mimba. Itabidi tuianzie hapo kwanza.
That is going out of bounds. Ama inaitwa nini?
Wewe unajua?
Si ni mama fua ni wangu lakini anajuaje? Mama fua si ni wangu, mngeacha mimi niseme.
Ni hiyo kitu yenye usi cross your line, usiguze mama fua. Sasa unataka nani afue?
Bwana, Mama Fua also got a boo.
Gata? Gata?
Even your boo got a boo. Ndio Mama Fua.
Walaji wa mama fua na waona.
Lakini low key mtu anapendanga mama fua wake. Low key.
Ai.
As in ile yenye cheki unaweza ko
Wewe so unajibongea sasa, si ndio?
Cheki, cheki, cheki.
Juu unajua hii ni wewe tu, hakuna mtu amekutrigger, umeamka tu.
tulia. Tulia ni washombona. Tulieni ni washombona. The fact that yenye huyu mama amekufulia like 4 years manze. Hujai think about msee mwingine. Hadi unaweza mcall ni aje? Unaweza come kesho asubuhi manze unikontrolie. Unapenda huyu mtu, huwezi kuwa
Huyu unakontroliwa nini?
si anafua tu na vyombo.
Oh.
Ulikuwa umeenda sana.
Kuna vile umesema na love.
Huyo mama ndio mwenye amenisaidia na vanga socks zinafanana. Azi anaweza chukua zenye zinafanana niweke pamoja niweke kwa wardrobe nivae.
Mimi naongea vitu serious, nyi mtakudinya mama fua.
Hapa ni lakini hapa kama kuna mtu amedinya Mama Fua inaweza kuwa nani kati ya mimi na Dan.
Dan, of course.
So mse ana
Si unaona hata ni anasema low key. Ama wewe ndio ulipe mama fua wangu mimba?
Mi inaweza niuma pia nikiweza ona mama fua wangu na mimba.
Nikiweza uko na mtoto wako na Mama Fua.
Inaweza niuma. Inaweza niuma, fuck.
Ngoja, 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 ngoja.
Mbona uko na mimba mama fua wangu?
Jamaa, jamaa. Dan amenia.
Mbona unapea mama fua wangu mimba lakini?
Inaweza muuma akipata mama fua wake ako na mimba, but angolia Dan si ati na kazi. Ni ile ya zi.
Na kazi, na kazi, na kazi. Usiniongelele. Lawyer anadanganya. Hey, cut, cut, judge. Lawyer anadanganya.
Angolia Dan ni ile yenye fuck, si mimi.
Zi, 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 zi.
Fuck manze.
Zi, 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 zi.
Fuck.
Yangu ni yenyewe unataka nani ainame?
Who came first? Hiyo kitu inaniuma, mkiona narudia nguo mjue mama wangu manze ameenda maternity leave.
Alafu kuna kuanga na hii part fulani Monty yenye wase wajuangi. Mama fua anakuanga specific. Unajua kwa nini tunarudia mama fua? Kwa sababu huyu mama anajuanga kuosha viatu zako vizuri. Juu kuna siku fulani chai ona Trevor alibaingi Yeezy fulani mpya.
Perfect for the job.
Amebai kama leo. Ni zile Yeezy zenye hazihitaji brush. Huyo mama akaenda akasugua. Toka hiyo siku huyo jamaa hajaita huyo mama fua tena, ushai.
Na ama mafua wa njia kumbe ni kama tu kumbe kwenda kukoinange. Hiyo kitu kwangi poa.
But hiyo kitu ya mama fua kumbe ni
Jo mama ndiye alisugua viatu zangu hivyo.
Waliokota okota hivyo random.
Ile yenyewe mama fua wangu alikuwa ameenda Tiocha. Unajua pia kuna mama fua Mluya.
Hiyo ni kawaida.
Easter kidogo sijui nini wameenda, wamerudi Butere.
Kwanza usimpatie, unaona hizi nguo zenye uvaangi ukimpea ana travel. Anapeleka ocha.
Anapeleka ocha. Sasa ilibidi niende niokote okote hapo kwa njia.
Inakuanga
Na hao wakuokota.
wanakuanga territorial, lakini hiyo yenye usikuje kama wewe ni wa ile area ya kufua huko, usikuje hii area huko.
Wako hadi na territories. But inafaa hivyo manze. Sasa wewe unafulia watu wa kwetu fiti, ndo akaje.
Asi.
Lakini usipea mama fua mimba, unaniharibia.
Hiyo kitu ilinibo sana.
Inauma lakini ni heartbreaking lakini.
Ilinibo sana. Alafu ni ile unajua sasa nimesave namba yake, ni ile si hata ati nashangaa akuji tu job alafu naona kwa status.
Sasa hiyo ni
Get
Unaona vile wamama ushikilia hapo mbele yake. Hadi anajua hizo vitu za TikTok.
baby bump ama inaitwa nini?
Mama Fua ndo anakuwaga active TikTok.
Ni ukweli.
So nitoke TikTok.
Juu
Stop. Stop. You never know.
wangu nilimpatanga TikTok. Sikuwa najua ngati yako on hivyo mama fua wangu.
Wako as in? Unasema hivyo, unajua ukiacha tu hivyo wangu.
Lakini Dan kuna vile unajiseti juu. Kuna tena ameniambia niangalie venye unabonga. But unasikia venye unai own.
Anapenda.
Juu mama fua wangu lakini amekuwa there for me for the longest time.
Kuna venye yako ni
Therefore you ni kusema nini?
miaka ngapi? Miaka how many?
There for me inamaanisha
Ngoja Monty nisikie, Dana nisikie.
Sawa.
Mtu unajua ndio useme Monty, Trevor alikuwa there for you na kwa nimefanya vitu kama Monty, mimi naongea Monty.
mimi sipendi check.
So acha nimalize na Monty.
Sawa. Sawa, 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 sawa.
Monty ndo nikwambie. Manze unacheki Regan. Regan manze amekuwa there for me. Inamaanisha wewe ukifikiria tu.
Amekuwa hapo for at your lowest alikuwa hapo.
Ile nikihitaji hata share na control, nikimpigia manze cheki job ni ngori ya watu kanji, ananisukumia kachuani ka 50, unacheki.
Nikihitaji kitu yoyote yani. Mama amekaza
So mama fo wako amekuwa there for you, ndo kitu unasema.
Mama fua wangu amekuwa there for me.
So hadi anakutumia do nini nini,
Achana na do. Mimi kwanza number 1.
Kwani there for mtu ni nini?
We uelewi.
Ndo nauliza.
Ungekuwa mimi unge understand.
Hebu make me understand.
Number 1, mimi kuinama kufua siwezi. Kwanza jeans, siwezi guza jeans mimi.
Aha.
Hiyo ni kuwa there for me. As in, wewe unaweza fua jeans zangu zenye mimi nimevaa.
Bwana, mtu yote anaweza kufulia jeans bwana.
Wewe ushainifulia jeans?
Mtu yote, simaanisha tusemi mimi ndo nasema.
We ni mtu yoyote.
Ndio inakuja kwa hiyo point ya useme tu there for me hivyo. There for you ni strong.
Number 2, Monty, mimi sipendi kuosha vyombo. Huyu mama anajitolea anakuja kwangu thrice.
Unasijaji na vitu obvious. Ndio kazi ya mama fua.
Hizo ni vitu watu wanafanyanga.
Ni there for me hiyo mimi.
Therefore me sasa ni the extraordinary.
Si ndo kazi yake?
Ni deep kwa roho yangu hivyo.
Therefore me ni sasa tuseme mama fua wako, hizo ni kazi za kawaida.
Ni extraordinary.
Sasa apart from hizi kazi za kawaida, therefore me
Hadi anakupigia kuuliza unaendeleaje, akisikia wewe ni msika anakuja anakupeleka OC, anakulipia bili.
anaweza hata lia.
Hiyo ndo there for you bro.
Sijaona Dante siku 7.
Manze.
Hajakuwa ameniripotia.
But then nishachoka mkono na hii ni fault yako.
Aizeni zeni.
But then nabeba mic hivi juu jamaa alisahau mic stand.
Chairman Ali.
Hiyo lazima tuwezi kuacha tu hivyo. Weka, umekosa.
Simpige hivyo ni mosha dread.
Wewe ulikuwa unatoka ukijua unaenda wapi? Ukitoka kwa nyumba.
Lakini ni vitu ndogo ndogo Monty, by the way.
Nakuja therapy.
Acha nikugonge roho yangu itulie. Nimeshachoka kuinua hii kitu.
As in, unajua the fact that tunashikilia hizi mic inamaanisha unadharau wase wanaowatching hii podcast.
Tutashikilia. I don't.
Ama utashika hadi yangu.
Nishike
Ama utashika yangu hadi nimalize show ama nikupige.
yako jishikie tu.
Zaeka kichwa basi. Eka bwana.
Hey, yes, nimeweka mkono.
Lakini juzi nilikuwa na Troy, umemharibia kichwa.
Troy, kichwa Troy ujeona hii.
Kuna Sasa sijaionaje?
Ajaiona azin kwani unakuwaga nayo kwa nyumba?
Hebu wacha nakwambia ujeona nini wewe ongea.
Umeka najaribu kusema kuna kakisogo fulani hivi. Si eti ni nyandu. Si unajua nyandu?
Nyando ni.
Troy ana kisogo nyandu.
Kuna ai!
Ushaona sasa acha sasa nikwambie kitu nilikuwa nakwambia sasa.
Ndio umemharibia kichwa.
Ushaona kisogo yangu kutoka unijue?
Ama ungemshow kwanza.
Ndio ina mshow, ushaona kisogo bwana.
Niulize.
Ushaona kisogo yangu kutoka unijue? Bwana, hamjaiona kisogo yangu.
Mimi shy.
Ushaona bila nywele, ushaona bila nywele.
Kwani cheki. Kwani iko?
Si ujui?
Sio hii.
Hawezi jua.
Azin unafanya inakani
Hiyo ndio point.
Mtu anafaa kuendea.
kama mtu anafaa kuendea.
Hiyo ndio ujui.
Kisogo yako si ndio hii?
Bwana. Ushaona bila nywele?
Wewe umeharibia mtoto kichwa kidogo. Ni mtoto handsome lakini kichwa yake umeongeza kitu hapo nyuma haijanipendeza.
Bwana, ndaleta Troy kwa hii podcast muone.
Kwani hujai?
Kuna kitu umemmesha hapa nyuma after kichwa.
Bwana. Wadau kwa wangeona hiyo kichwa waseme tu.
Wakwangi nini?
Wabongo.
Wangeona hiyo kichwa wangeniambia tu bwana Monty ushapiga.
Wadau wakwangi wagonjwa.
Lakini mmeniforce kuja hapa leo manze. Niko na hangover. Mmenilazimishia. By the way, unajua origin ya word hangover mali ilitoka Monty?
Najuaga vitu weird weird ka hizo.
So unajua?
Nilianza na kuitikia yeye najua.
Okay.
I know.
Mimi sijui.
Ilitoka huko.
Na mbona mimi hujaniuliza by the way?
Unajua mali origin ya hangover ilitoka?
Ana assume juu uko na kichwa bigi unajua kila kitu.
Hii kitu ya kichwa bigi msikue mnaijaji hivyo.
Tuijajaje?
Usikuwe na kichwa bigi na ufikiri, inaniuma sana.
Hii kitu ya kichwa bigi ndi ile same na mtu anavaa miwani, mnafikia wote ni wa smart.
Ni ile kitu ya kupatia mtu mnono mzigo mzito. Wewe ni mnono.
Kwa nini by the way? Kwa nini?
Sasa hiyo swali gani? Huyu jamaa tuliza nini?
Mbona mimi mnaniacha hizo luggage bigi bigi heavy heavy?
Wewe ni mbigi the fuck.
Kama
Naweza kuwa nimenona but sina nguvu.
Cheki, kwa hii nyumba tukipika nani anakula sana?
ona kama ni huyu jamaa.
So inamaanisha beba vitu mingi kulingana na venye unakula baba.
Ni bwana, ni wewe. Mimi nakula haraka, sikuli sana. Jua the difference please. Specifics.
Come on.
Tukiweza kwa mahali kuna mlima, alafu kuna kitu inaweza beba watu wawili peke yake na tuko watatu hapa. Alafu hii inaweza beba watu, una feel tuachane na atembee.
Wawili.
Dan.
Nyani.
Ako na gasi ya kufika juu.
Akona gazi, unasikia maana anaongea anajitetea juu anajua ndo atatembea.
Mbona mimi nawatembea na mimi ndo mzito, sitafika.
Wewe ndo bwana.
Check, nishaicheki hizi videos fulani ziko IG zenye ati mdema ameenda coast anataka kupanda farasi. Anapanda farasi, farasi inaanguka. Niko zile za by this time unafaa kujua umenona.
But then ndo angushe farasi.
Unaua farasi.
Azi farasi atataki stori zako.
Unajua hadi hiyo jina horsepower inatoka kwa farasi.
Farasi ni a strong animal.
Unaangusha hiyo shit.
Strong.
Wewe sasa si mnono. Wewe uko tu ligi yako, hata mimi sijui nini.
Mi by the way nakuwa nimekusamea juu unakuwa unapendaga ball.
Najua kucheza ball ama napenda ball.
Alafu
Unajua nisikie.
okay, zote basi.
Najua wase wengi wenye wanapenda ball. Hadi msee ako na ball. Huyu jamaa ashaiona. Kuna msee hadi anakuja ako na buti full kit, hadi ako na balls, ndio? Lakini anachezaje?
Vibaya. Juu mimi kuna siku nishaenda kutembelea director wetu hapa JJ. Nishaenda kwake siku fulani. Kulikuwa na mtoto fulani ana feel. Unaona venye uko na Troy, venye wewe hujui kucheza ball. So una feel.
So anafeel mtoi wake anajua ball. Una get?
Unataka kuniambia nini lakini?
Mwambie class is permanent.
Bwana.
Eh? Form is temporary but class
It's permanent.
It's permanent. Sasa msee amechukua mtoi wake ambaia jezi ya Chelsea. Ndio nilijua hakuna mahali mtoto anaenda.
amelazimishia huyu madam, amelazimishia mtoto talent. Sasa amewabaia hadi kits juu chini za ball hadi socks.
Kila kitu correct.
Imagine mtu anaenda kuanua tu nguo lakini amevaa full kit.
Na hiyo siku hajaenda hata tizi, hakuna hata game, hakuna.
Si unajua sasa mimi nikiwacheki hivi niko zile za wanaenda dimba. Naambiwa dimba gani? Hiyo ni lukutu kwanza ya mtaa tu kwanza.
Hii unafaa ufeel tu kama player daily.
Si mzazi ana support.
Hiyo ni kusupport ama kunilazimisha?
Daily unafaa kufeel kama unalazimisha.
Anakulazimisha. Mimi najua hadi mzazi mwingine alikuwa analazimishia mtoto wake. Ni mzazi celeb celeb hivi ananiambia,
Anza
Asante.
usishike shike vitu za wenyewe.
Asante. Hii
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Hii ndio strong tea niliitisha.
ni strong.
It's a very strong team.
Hapo kwa tindi watu jui but
Kwa tea tunajua.
Ati niko hapa.
Uncle T was
ti. Wacha tusikie yako. Yako ni dead.
okay. Yangu si deadly. But nilikuwa nakwambia mali jina hangover ilitoka.
Lini? By the way.
So kitambo huko Victorian huko England kulikuwaga na sailors wenye wakipata pesa wanakunywa yote kama wewe.
Sailors gang.
Hujalipa rent nini but
Sailors unajua ni kumoto.
Niitie watu next mwenye atawabamba. Wanamuita Butongolia.
mtongoria.
Lakini pia sisi tulikuanga mafala. Unajua tulichocha vijana na kuna wawili wa manduru tu. Sasa sijui tulikuwa tunataka waende wapi?
Lakini kwa mbugi yenu mko na mtu mmoja wa huo ni kelele.
Watu wa nduru tu.
Lakini to think about it, imagine kwa hii mbogi
Hii ni noise.
Nini?
na hii
Huyu jamaa nyana anatudharau. Hadi simu kuweka silent.
Na nawaambia guy, lakini iPhone ni iPhone, umesikia?
Nasema simu kuweka silent.
Check hata kwa Samsung unaweza weka ringtone ya iPhone by the way.
Oh, wewe sikia shida yetu.
Usituambie simu ni simu, usitishe.
Hiyo kuna hawa sasa wanakuwa hivyo, kuna venye nikisikia na sensigi.
Huyu jamaa hajaona mtu wa techno hii inalia hivi.
Yeah. But kwa vile inaanza tu, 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 inagugumiza kidogo.
Sasa niambie kitu ulikuwa niambie. Huyu jamaa ni waste your time.
Sasa sailors walikuwa wanaenda pale wanakunywa pombe, wanakunywa pesa yao yote. So the cheapest place yenye walikuwa wanaendaga kulala ilikuwa una bend over kwa ropes, walikuwa wanapanga ropes. Kuna makamba wamepanga panga kwa hizo room. So ndio ilikuwa cheapest place unaweza enda kulala. So unajiekelea kwa hiyo kamba. Kisha bend over, hiyo sasa ndio ili kwa origin ya word hangover it.
Singebaki tu bendova. Una imagine unaambia mzee, manze niko bendova mbaya.
Niko bend over mbaya, ni crazy.
Niko bendova mbaya. Fuck. Jana ilikuwa lit.
Manze niko na
Jana Ibiza. Niko bendova mbaya.
Bend over ilikuwa inaniua Tuesday. Hata sikuweza amka.
Unajua, HR anakutumia email. Why did you not come to work? I was so bent over.
I was bent.
Ingekuwa better. Think of it. Don't rush to judges.
Umeifurahia?
To judge.
Ilikuwa shit kama hiyo sasa.
Unajua ngadi hizi vitu za kitambo kitambo?
Saa ingine nikipata time napitia pitia ni nisikae kae. Saa ingine kuna vitu zingine ukisema ati mtu anafeel uko serious. Ulicram tu. Fuck.
Hiyo kitu inakuanga fiti ya kutisha room ndio uonekane uko na ka content. So unaanza kupea mtu facts zenye ajui. Inaweza kuwa hata ni uongo ama ni ukweli, but tunakutishia tu. Unaona?
Hiyo shit ishai happen juu mse fulani ashaining'aria juu yeye amekuwa kwa majuu for a while. Ame travel, alikuwa Texas, Seattle, sijui wapi huko, ashatembea Michigan, hizo city ashapita pita.
Acha kungaria.
So akikam time tunabonga tunaweza kuwa tunaongelea kitu kama bia. Sema, mimi napendanga bia manze, inanichukuaga nini 1 2 3. Yeye anasema sasa kuna siku tulikuwa Texas. Unajua story kama hizo huwezi changia.
Huwezi.
Hakuna kitu unaweza sema. Mtu akishaanza nilikuwa Texas na wewe huna kwanza passport, huna hata mtoto wetu jamani.
Alafu kwanza unajua wale wenye unapiga story, tuseme kama ya coffee hivi vile mimi nakunywa coffee. Alafu sasa unaipiga hivi. Alafu nalia hii coffee ni amazing.
Amazing.
Sasa hapo jamaa ndakuningaria ananiuliza, do you know who made the first coffee?
Hiyo unataka tu kwanza watu waone venye mimi ni mjinga. Ati who made the first coffee?
Sala.
Unasema nini?
Do you know who made the first coffee?
Lakini sasa unataka sasa nifikirie nini hiyo saa nimepiga tu kofi saa hii.
Coffee was invented in 1815.
Wewe achana mimi.
Coffee as a plant was first a drug. Anataka kuingiza tu content. Si hata anakudanganya, lakini unajua juu juu. Utasikia babu.
Itabidi.
Utasikia wewe ni mjinga.
Itabidi.
Alafu most of the time inakuanga ni ule msee mwenyewe una expect either akupatie kazi ama uko hapo ndio mfanye partnership, ni biashara wise. So hii kitu kwanza si eti necessary for hii meeting.
But hata kasi biashara atakushainia tu.
Anaanza kukushow details zingine zenye hamfai kutumia kwa hii biashara, lakini ukae tu ukijua wewe ni mjinga huku durusu baba.
Kupekua.
Hujapekua vitabu.
Ninakuwaga vizuri kutishatisha room saa zingine. Kuna base nishaitishaga hivi. Huyu msee sijui kama alinisifu ama alinitusi. Aliniambia ati
The fact that yenye unashuku inamaanisha alikutusi. Juu mtu akikusifu huwezi sahau baba.
Si hii pia sijasahau.
Alikusifu.
Ama alikutusi.
Mimi na feel alikutusi. Mkanyaga shonde usa mkanya nini? Sasa unaona mimi ni hasa sasa naingia na medali hapo.
Mniaji
Anaye denki usahau, anaye kanyaga.
hata wai.
The dunker.
Hey, umewahi.
LeBron. Asahau. So wewe ndio James hapa.
Thank you.
Hai.
Thank you. Huh? Kwani imenuka?
Siku za umenyoa unakuanga mjinga. Na hiyo kitu ni bo. Hiyo kitu ni bo. Jua u take time kunyolewa, alafu ni expensive, alafu ushanyolewa hivyo unakuwa mjinga.
Ndio mtu aliye kunywa ni expensive ashai kulipia. Napata. Huyu jamaa anajaribu kuambia watu ashai nilipia kinyozi. Ndio kitu jamaa anasema.
Zi ushainishow, ulinishow.
Zi, mse ashai nilipia kinyozi. Unaona? Nilijua kuna siku atakuja kuchukua hizi credits. Nilijua. Usiwahi kucheki mtu akiamua kukusaidia, kuna siku atatumia.
Lakini labda hata hakuwa anamaanisha hivyo.
Hakuna.
Unaona ndio
Aje sasa unajuaje?
Unajua juu, mimi najua na.
Mimi najuanga mtu amelipwa, paid actor.
Usingoje, unaona vimejaa maji.
hii shida ya umaskini, hasira imejaa.
Ndio kitu unachiki hiyo mticha.
Nimesema answer yako.
Hakuna, haikuwa hivyo.
Unachiki hii uoga fulani ya unalipiwa kitu. Inakuwaga hiyo build up hivi hadi side nyingine. Kama kuna msession niambia ati atanilipia movie. Kiwa mdogo hivi tuko kwa zile movie fulani zile za unalipa mnaenda za mabati hizo.
Hizo za mabati. Sema hata kulipia DJ Afro.
Atanilipia DJ Afro.
Mtangazo bro.
Mio sijui.
Huko Bangu tulikuwa tunaita movie ya mtangazo pale Jangiro.
Hiyo lakini hiyo ni deep sana, hiyo ni mashinani sana. Hadi mnaita ati mtangazo.
Mtangazo inamaanisha kwanza tujui nani anatangaza.
Inamaanisha hamna exposure.
Inaweza kuwa Fish ama inaweza kuwa DJ Afro.
DJ Fish alikuwa na huyu hajui masaa ya teke.
Alikuwa na bo.
Unajua DJ Afro uzuri yake ilikuwa anakuset up.
Okay.
Fish alikuwa anakagasia na denki. Anakuja.
All right.
Okay, in short hakuwa ananifurahisha.
Barabara kabisa.
But
Okay.
Sawa Fish.
Okay, Fish.
Omsa alikwambia nini?
I mean
Kuna ya band extra hapo.
nini?
Unataka kufunga?
Towel.
Sawa.
Niko nakwambia nishaitaka kulipiwa movie. Huyu jamaa niko namwangalia mara mingi sana. Sasa alikuwa amekaa nyuma, mimi nimekaa side za mbele mbele.
Ungekaa na yeye.
Sasa niko na shinda hivi sasa.
Una watch movie unamwangalia.
Nikimtaka ananiconfirmia niko naye, niko naye, niko naye, niko naye.
Composure lads, composure.
Niko naye, niko naye. Hakuwa ananijudge uzuri yake.
Unajuaje? Wewe unajuaje ako anakujaje? Unajuaje?
Juu hakuwa anatry kuniambia nini na nimeshakwambia.
Even ndo mtu field.
Si ni movie. Ungezima huo movie uone.
Tena ananiambia tu usijali, usijali.
Huh?
Uko.
Unataka uniambie kenye msa alikwambia yenye kukasirisha hivyo?
Unatoroka.
Aliniambia
Alikusifu ama alikutusi? Tutakwambia sahi.
Alimtusi. Toa kitu hapa kwa macho. Kwa macho. Huyu jamaa hata hajui parts of the body. Naomba huyu mjinga kwa macho anashika mapo yako ni big hivyo mpaka una feel nafaa kwa macho pia.
mapango ni big hivyo sana ama tutatoshana na yeye by the way. Lakini tusettle leo Dan.
Ati nini?
Dan, acha, ona.
Acha, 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 tulia.
Dan.
Mapua ya Trevor ni bigi, yako ni weird.
Acha, acha nipanguze yangu. Zi, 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 zi. Yangu anza kukaa big nikisweat sweat. Tulia, tulia.
Tulia, hapa tunaongelea ubigi by the way. So weird.
So una feel maji inafanya mapua yako inakuwa big.
Sahi hata nikipakanga mafuta na feeling ni big.
Unajua shida yenu
So sahi nimepanguza. Kama inamwagika acha nikushikie. Aya, angalia.
nisaidie na hiyo subject yako tafadhali.
Angalia. Angalia sasa mapua zetu. Nikaribie kuja.
Lakini Dan ukumbuke context ni tunaongelea ubigi, sawa? Mambo ya weird achana nayo.
Sa.
Hiyo mambo ya weird.
Wewe acha kuingia judgmental.
Cheki lawyer, chill. Acha nione mapua.
Wewe.
Toa kwanza hiyo kitu kwa macho ya left. Aya, angalia mapua yangu na ya Monty Dan. Lakini si ati pia yako ni ndogo.
Yangu siwezi
Ni venye si size yetu.
Unajua kwa nini hatunoticingi mapua yako?
ingia kwa hii competition. Size ya macho.
Wewe umetudistract.
Macho inakuwa ishachukua a bigger
Umetudistract na macho.
So kwa competition ya macho nitaingia. Ni hiyo kitu yenyewe unaweza kimbia 100 meters, unaweza kimbia 200.
200 meters.
So mimi siwezi ingia hii competition ya 100 meters.
Umetudistract.
Naingia hiyo competition.
Distraction.
Mtanimada siku moja.
Wewe
Moja mtaniua kitu.
nilikuwa ongea jamaa fulani ananiambia ati alifailingi Sunday school. Siku get, but nikakumbuka tukiwa Sunday school kuna time tulikuwa tunapewa mtihani.
Sasa kabla niwaambie mtihani ya Sunday school, juu unajua Sunday school unauza vitu rahisi rahisi kama who was the father of Isaac? Yes. Ai, kumbe kuanguka ni wengi.
Abraham.
Imekuchukua 2 working days. Bro.
Nimefika lakini. Alifail.
Mlikuangadi na ma memory verse.
Si ndio vitu za Sunday school za kujog mind. Una John 3:16 alafu mnarudia for God so loved the
Monty, the
Love the
world that he gave his only that whoever shall not but
world that he gave up you the get inside. For whoever believes in him should not perish but have an eternal life.
but have everlasting life.
vitu kaa hizo. Sasa alisema vitu kaa hizo yeye alifail. Nika notice wajinga ni wengi. Juu nilikuwa ongea na mama fulani ako na ni mother of one. Sasa nilikuwa hiyo base nikashop hivi. Sasa si mimi na buy buy vitu alafu unajua mimi sijui shida ya kwanga ni kuna vile nikionanga mother of one na kwanga tu mfani. Sijui shida nini.
Hii hujui shida inakuwaga nini?
I guess kuna vile they light up a spark in my body. Unaona? The funny side of me. Si nikaanza banta pale cha.
You'll make a good dad.
Alafu yeah, thank you man.
Step dad.
Both bora ni kuna dad.
Ze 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 ze.
Sasa kwanza kucheka cheka hapa alafu akona wale watoto fulani healthy. Unajua watoto healthy?
Sema tu mtoto wake ni mnono. Unajua huyu jamaa anaogopa kusema eti juu anajuana na huo mother of one.
Na watoto wananona. Watoto?
Sasa akaulizwa huyo mtoto nani aliua Goliath? Kwanza number 1, hizi ndo maswali tulikuwa tunajibu tukiwa Sunday school. Tukiwa hiyo age ya mtoi. Mtoi ajui 1. Na analipiwa school fees na ni zile shule zenye basi inakuja kwa mlango.
Jina ya shule yao haina primary, ni school.
Ni hizo school academy nini.
Okay.
Na ajui nani aliua nani?
Goliath.
Si akauliza
Mama yake
mamake. Niulize mamake alijibu nani?
Mama yake alijibu nani?
Daniel.
Daniel.
Sasa hapa nani anafaa kwenda shule?
Hapo ndo niliacha kusikia kitu anasema.
Mama yake.
Alafu ni venye hii conversation ilitake a while, ilitake kama 5 minutes hivi tukitafuta nani aliua David, Goliath.
Goliath. Huyu amemwona.
Nimeua David walai. David amededi.
Lakini nimeambia mtaniua.
David amekufa juu yangu manze.
So okay, na aliua David.
Goliath.
Hizi ndo zile maswali rahisi rahisi unafaa kutest kuona kama yenyewe mtu uko naye ako sawa ama napiga mkebe. Una tease Monty.
Ni mbaya.
Aliwa Goliath Monty.
David.
Correct.
Ni venye nilisema ungepotea na kujua.
Ungekaa ungefikiria fikiria. Ungefikiria fikiria. Jua jua. Unajua sasa ni mzazi. Troy ataleta homework unaanza kujam.
Lakini kama wewe ni caregiver wa kipofu, tunakuangalia sana.
Mama yake atamsaidia.
Na kusikia na cheki wordplay vile unapanga wa kipofu tunakuangalia sana na kucheki.
Tupe next Sunday inakuwaga mbaya.
Hiyo aha.
Juu tuseme Trevor ni kipofu, si ndio? Mimi ni caregiver.
What the fuck? Okay, yes kwa wewe definitely. Hiyo size ya macho but tujaribu hata Monty.
Mimi naona fuck.
Monty onangi fa? Monty is short sighted.
But sikai kipofu.
Mi sina shida za macho, wewe already uko nayo so yako itawakaraka.
Hapa
Lakini kwa kina familia kina T kila mtu huvaa glasses. So nikai na kam, tumpe time.
Mimi ndo the chosen one bro. Unajua mjuangi hii kitu.
chosen one gani?
The fucking chosen one.
Wewe ni mlevi tu.
Babake anavaa glasses, sister yake anavaa glasses, mama yake anavaa glasses.
Mimi sivai. Haivai hivyo.
Chosen one.
Salimia.
Mamako.
Kwa nchapio mkono yako.
So tuseme Monty ni kipofu, si ndio? Mimi ni caregiver wake. Venye Monty anavaa ni up to me, una get?
True.
Juu motherfucker haoni.
Haoni.
So mimi of late nimekuwa nikicheki cheki mavipofu wengi. Niko zile za huwezi kuwa umevalisha huyu jamaa hivi.
But ulikuwa una expect nani acheki mavipofu wengi hapa?
Cheki, tulia.
Goes without saying. Sawa, endelea tu. Ulikuwa umecheki cheki.
It can go without saying, by the way. Wewe ndio umetaka tu kusema.
Hey.
So niko zile za kama wewe ni caregiver, kama wewe ni caregiver wa kipofu, manze venye anavaa huyu jamaa juu venye anakaa, wewe umeharibu.
Leo mconfirm.
Wewe unaenda huko unaokota.
Mvalishe tu fiti.
Kwanza ni wale wenye wanaombaomba kwa njia kwanza. Namba
1.
Wanjia hatufai kuangalia sana vamevaa.
Kwa nini?
So pesa yake yenye alichanga jana yenye aoni, wewe umekula ukambaia hiyo t-shirt inakaa hivyo.
Ya anajua ilikuwa pesa ngapi?
Unajua
Ajui.
Alafu pesa yake ni yenye alipata jana ndio hii t-shirt.
by the way, mnajua coins zinakuwaga hivyo na hiyo feel juu ya vipofu.
Nilijua hii story ya coins ungejua.
Eh? Hiyo inafaa iko tu fact una take in.
Ulijuaje?
Nani hapa angejua story za coins? Mimi sikumbuki the last time nishika coins.
Mimi sikumbuki mara ya mwisho nilishika cash.
Wewe uko mbaya sana. But at least mimi ni coins tu. We uko mbaya.
Sawa basi.
Asiko mbaya.
Umepita mbaya.
Yeah, we can cash up.
So ukipea kipofu kama ma 2022 kama za so hivi sana fa kucount hivyo moja moja hivyo akizi.
Ni kama Braille.
Mbao mbao mpaka ajaze.
But vipofu wengine wanakuwaga on design, unaweza shuku kama ni kipofu.
Ndio point.
Juu niliona mwingine anaweza identify brands za magari. Anaguza guza tu hivi analia.
Hakuna.
Land Cruiser V8 2022.
Yeah, Subaru.
Ai kweli.
Huyu jamaa anaona tu bwana.
Brad and Bronco. Hii, Ford.
Kweli.
Hii mambo mnatupima pima, hii ndio ile ati niliona kipofu fulani ati ameponywa. Afu anasema ati ile ni kala gani?
Blue.
Red. Na tumekuwa kipofu kutoka uzaliwe.
Unajuaje red? Unajuaje vile red inakaa?
Hakuna bwana, hakuna.
Unatuibia, unatuibia.
Wewe na pasta wako mtoke hapo, acheni mchezo.
Ai.
Acheni mambo.
Hapana sumbua.
Ushaenda base ya cremation?
Sijaienda.
Ushaingia hapo Lang'ata Cemetery?
Zi.
Uko blessed.
Amen.
Mimi ni shy.
Mara ngapi?
Lang'ata nimeenda thrice.
Kwa nini?
Nilienda na gari nikaingia nazika watu.
Mimi nimeenda once.
Juu mtu alikufa though.
Na nilienda hadi hiyo side ya cremation kwa mpeleka mse fulani. Niliona mse anafanya hiyo base ya cremation, nikacheki tuko mbaya kama nchi. Hatuna hadi means za kuzika watu, pia ni mbaya. As in kuishi yenyewe ni ngumu. Kukufa pia ni mbaya. Hiyo base ya cremation inakaa shit. Kwanza haina roof. Alafu wanalia wanaasha hiyo moto na kuni tu manze. Sasa anamwaga ka petrol. Juu niko zile za hiyo kitu fai kwa hivyo. Simtumie tu the right means za no wonder unaenda hapo unaambiwa sijui ati utaka hadi sijui 6 hours.
Manze
Ati ndio upate hiyo ash sasa uwekewe uishie. Unaona vile ina take time mingi? Juu anatumia ati kuni manze.
Juzi mimi nimeona zile za YouTube zile ni base tu wanaingizia mwili, kuna moto side zote.
Hiyo wanatumia gas.
Jivu huko.
Hapo anatumia kuni manze, anamwaga ka petrol. Ni kana asha jiko.
Kwanza anakwambia eti kuni zimechelewa. Acha zitaingia 7.
Sasa huyu anaweza nipea jivu ya hii kuni aniambie ni ya mtu wangu.
Si ndio? Ndio kitu hiyo ndio ilikuwa shida yangu.
Ndio ilikuwa shida. Ndio tulikuwa tuna think about it.
Anaweza sanya tu hii kuni, hii jivu yake akupatia ati ni mtu wenyu.
Ndasemaje, ndajuaje kama ni mtu though?
Hiyo base inakaaje?
Ni chafu?
Bro.
Okay, hiyo base ya kuchoma yenyewe ni moto chini, sufuria juu.
Ni hivyo kama jiko.
Hivyo tu nikaa unaekelea kitu kwa moto.
Huyo si hata kuchotea tu asha hiyo kuni.
Huyu atanipima huyu.
Tuko mbaya.
Mbona
Lakini ni crazy manze. Niliona eti msee anatoshea ndani ya shit kama hii. Wakishamchoma ni shit kama hii. Ikishajaa ati huo ni mtu. Niko zile za kwa life jo. By the way, kwa life tuko tu na hii life peke yake. So unafaa kuachieve kitu yote, unafaa kuachieve ukiwa live. Unafaa kupush yourself juu hauna life ingine. So kwa hii life make sure kitu unafaa kudo kwa hii life umedo. Usikuwa wase wenye hawajado kitu wanafaa kudo kwa life.
Live your best kwa hii life. Huh?
Live my side. Na usikie ulikuwa unaongelea kitu serious manze, alafu nikakojoa tu kwa kitu unasema ya maana.
Ati? Alafu ukaingia sijui kusema nini. Unatakanga kushine time yangu sijui kwa nini. Utakangi ni shine, si ndio?
But hii story ilikuwa yangu, ni venye ulikuwa unanisupport, but kwa hiyo support, kwa hiyo support nikakojoa manze.
Sasa ilikuwa juu ulikuwa umenyamaza, si ilikuwa naongea sasa.
Dan anaipiga pole pole.
Tuanze tena basi.
Dan atana haraka. Ah, ndio utaniua Dan.
So in short, live hata ni wakina Dan. Live your best sahi. Hakuna life ingine.
You only have this life to live, by the way.
Ni usitumie life kuteseka. Nika utakuwa sonko kwa life ingine.
Uh-uh.
Hii.
Ishi fiti.
Yeah, hata mimi nimelearn tu juzi. Siku hizi huwezi nipatia patia stress za kijinga. Nimelearn hadi kublock watu. Natumia simu vizuri.
Venye inafaa.
Msaliunda hiyo feature manze, ako zile za manze niliweka hii kitu kwa simu amtumiangi manze. Block mtu manze.
I mean, lakini na do your shit pia a lot this year. As in ukibuo mimi nakublock tu. Na pia simu yako inaweza kosa kushika pia.
Juu kama msana ananipigia, ambia niaje Trevor, naambia poa sana. Alafu analia siku mingi. Alia manze siku mingi.
Oh yes, kumi.
Dada.
Ah, ni salamu tu.
Ni salamu tu bro.
But salamu
Kwani umekaa hapo bwana?
soacha nikufikishie tu salamu. Salamu acha tu nikufikishie.
Alafu anaongeza otherwise. So nafaa nikwambie nini?
Kwa otherwise unaweza block, but salamu acha tu nikufikishie. Salamu.
Unanipigia simu bila content.
Lakini mi niko zile for Monty, unaona kama ukini text, you're checking up on me. Make it clear, simple, na usi overdo your shit. Niaje Monty, uko fiti?
Kupoa.
Nilikuwa tu nataka kujua kama uko poa. Tosha. Imetosha. Wewe ndio utajua kitu utajibu, niko poa, siko poa, nini? Hivyo. Si eti sasa ati ushani text sasa, alafu umeacha. Alafu tujaongea like 4 years, 3 years, 2 months. Sasa nitumie kufanya okay, poa.
Okay, mjaongea how long? 4 years, 2 years ama 3 months.
6.
Umeni changanya kidogo. Monty mtu akikwambia anakuwekea chums, inafaa kwa doka ngapi hivi? Chums. Let me send you some chums.
Chums. Chums anafaa kuniwekea do ya maana.
Sasa okay, do ya maana basi.
Kama
Sasa ndazidi kuuliza.
Ngapi? Do ya maana ni ngapi?
Chums, chums.
Chums niweke kama 15 20 hivi.
15 20K.
15 20. Chums.
Unaita 20K chums. Wewe ni wa kitajiri. Nisalimie.
Hey, 20K niekee do yangu. 20K niekee do yangu.
20K nilipe.
Nilipe. Unajua kuna tu salary yao inaanzia 7K.
20K umesema ni mshahara.
20K hiyo unanilipa.
Nilipe pesa yangu, nipe do yangu. Nimekufanyia kitu.
Chums ni hao watu wa kitambo kitambo. Sikuwa kitambo kitambo na unaga do. Juu sasa umekuwa ukifanya nini time yote? Mbona una survive hivi yote?
Chums. Chums na feel ifai kupita 5K.
Chums.
Ukiniambia send me some chums, nafaa kuwekea hapo 2K, 25, 3.
Na ganji.
Ganji acha mchezo. Ganji ni yule unaambiwanga fika unisomee till. Ganji ni kusema nini?
Ganji kwanza, mimi acha niko.
Ganji zangu.
Ganji kwanza haijapita 500. Nikie ganji yangu. Ni so, ni kitu kama ya alele hivi. Unanidai alele. Ni kama 150, njugu ya 50 na bag mbili za jaba. Hiyo ni hiyo umenitumia do yangu. Kiasi.
Nimekuuliza story ya chums, Dante aliniambia kuna wase manze wanacall wazazi manze wawatumie some chums manze.
Bro, walai, walai.
Sasa sasa unachukua tu simu na call ambayo unamwambia manze dad hebu niweke some chums.
Anaweza cheka.
Anakuwekea 5K. Anaweza cheka. Kwani chums ni funny hivyo? Ama anacheka?
Mi hiyo story ya chums nilikuwa nimeenda base fulani hapa tu uptown hapa hivi. Hapa Kilimani.
Kilimani gani?
Kilimani.
Ongea ukweli. Ama niseme.
Cheki. By the way, siri zangu siku unatangazia watu. Ni siri zangu sawa. Motherfucking fuck. Nilikuwa nimeenda hizi base hapa Kilimani, Kilimani. So tulikuwa tumechila hapo, tulikuwa tunacheza, ilikuwa usiku tunacheza hizo game za pombe.
Wewe na nani?
Mimi na mabeshte zangu wa Kilimani.
Wewe unasikiaje hiyo story? Ina sound kweli?
Ah.
Wewe ungesemaje? Wewe yoona, unaona?
Ningesema utuambie ukweli wa mambo.
Ama but ukweli
La sivyo
Ukisimama mbele ya koti hii,
nilikuwa invited hapa Kilimani na my friends with money, some chums,
male or female friends? Jua una male friends with money. Ona Regan.
female friends.
Ana kitu, ona Monty.
anacheka cheka tu. Ona Monty.
Chakari.
Na simtafute hela. Kati yenu hakuna mse ako hata na inheritance.
Cheki, hatutasahau, hatutasahau.
Bwana.
Okay.
Tufanye aje?
Hatutasahau.
So tulienda hapo, tulikuwa tunacheza game fulani inaitwa Hide Go Seek.
Mbona usemi kaa ni female ama male friends lakini?
Si nimekuambia female. Alini invite hapo kwake.
Umesema kwa ufiche.
Nini? Female, female, female. Alini invite hapo kwake, tunacheza game inaitwa Hide Go Seek. So Hide Go Seek ni yenye ukitoka home Monty unakam na brand ya pombe. So tuseme kama tonight we are doing beers, si ndio? So leo unatoka home na bia yako, brand yako ya bia yenye wewe unapenda specifically.
Alafu mimi natoka na yangu yenye mimi napenda, Trevor pia anatoka na yake yenye anapenda. Alafu kwa hiyo nyumba mnapatiwa kama 10 minutes uende ufiche hiyo pombe. Of course ni nyumba kubwa, ni nyumba kubwa, si bed sitter. So mnaenda mnaficha hiyo pombe. So unafaa uonekane ukikunywa pombe, lakini si pombe yenye ulikaa nayo.
Mtajuaje si yenye nilikam nayo?
Okay.
Si kwa sababu tuliona ukiingia pombe ulikuwa umebeba. So tunaenda kuficha hiyo. Ni brikicho ya pombe.
So ni brikicho ya walevi.
Ya pombe ama walevi, ya pombe.
Ya
Yeah.
Unajua wewe unaongea kama mlevi.
walevi, ya pombe aje. We fuck you.
Wewe si mlevi? Sinaona. So
Unaona kitu tunakunywa kweli? Kofi. Siku hizi nimeanza matabia za ma CEO.
amen. Inshallah, inshallah.
So tunaficha hizo beer brands, alafu sasa unatoka sasa unaenda kutafuta, but usikam na yenye wewe ulikuwa umeficha.
Okay. But ni vizuri umesema hivyo venye ni
Na ukimaliza yako utupe kwa bin alafu utafute na watu zao.
Cheki, hiyo ndio shida. Wewe unafikiria kama msee ana pesa.
nimwambia huyu msee ni mlevi. Bwana. Na kama msee ni mlevi usikie.
As in ni game, ni game.
Huyu jamaa umesema kila mtu anakuja na pombe yake, si ndio?
Wewe huoni part ya game, unaona tu.
So huyu jamaa pombe amepata kwa hii situation, ameshapata, amemaliza, anatafuta next.
Akamaliza.
Bora tu isikuwe yake.
Si ni bia. Sasa bia pia tunataka kucheza nayo hivyo for long.
Bora tu si yake, yeye amekunywa. Huyu jamaa ni mlevi.
Wewe acha bwana.
But ni vizuri umesema ni ama tajiri hivyo juu imagine tuseme ati tuseme si ya bia ni pombe tu. Ati kuja na pombe unapenda.
Hiyo yako utakuja nayo utaficha.
Trevor anaingia huko mashinani anakuja na mtungi yake ya chang'aa.
Yangu mtaiba.
Akona rati hapo mtungi yake full.
Yangu unajua ukichukua umejiseti.
Ako na kichwa yake kali anaita ati ni soft, ni smooth.
Ni smooth ikipita hapa.
Sasa huyo dem alikuwa time tulikuwa tumechill hapo, kila mtu ashakam na bia yake, akalia, "Let me call my parents. They send me some chums." So sisi tuko hapo tunangoja tusikie chums ni ngapi. Akaekiwa 15K. Niko zile za 15K hizi kwa chums.
Na nimwambia chums ni pesa ngapi?
Si nikakwambia wewe ni wa kitajiri kama Odem.
Ay, hukusema.
Niniamini.
Nilimwambia wewe ni wa kitajiri hadi nikamwambia nisalimie.
Ulisema umebarikiwa.
Endelea tu. Kumbe hata usikii.
Sasa huyo dem akatumiwa 15K. Niko zile za mimi kama ningeulizwa chums ni do ngapi? Chums sijapita thao.
Ama kama ungepiga tu baba yako tu.
Afanye nini?
Nini? Mbona unasumbua babangu?
Afanye nini? But pia hiyo angle ya kuangalia chums ina depend na pia wewe unashikanga do ngapi. Unaona vile una feel chums ipiti thao.
True, true, true.
Lakini hiyo dem 15K kwao ni chums.
Hiyo ni chums.
So kama hujazoeanga 15K kwako utaiona kaa chums, itakuwa kaa salary.
Hey, umeingia na mateke. Na wase wenye wajalipwa kwanza hii month. Hey, umeingia.
Monty, unajua watu wanapewa inheritance huku nje.
Manze.
Watu wana inherit vitu za familia zao. As in, budako anakuambia Monty, kujeni watoto wangu. So hii shamba yangu tuta divide hivi. Wewe nakuachia ha ha ha, alafu mabiz zake pia nimekuachia 10 million. Wewe second born utachukua 8, wewe 5.
We utachukua nyumba na gari.
Wewe nimekuachia gari na nyumba.
We utachukua apartments zenye ziko Buru na
For real.
Mtaniua.
bro, nilikuwa nimekana fala fulani analia buda wao aliwaita kwa hospital bed kuwasomea will.
Watu wana what?
Daudi sijui kama
Will uandikangi tu. Unafikiria ni a matter of pen na paper?
sifikiri.
Ungefikiria. Daudi andike will kwa nini?
Kwa karatasi na paper.
Si ndio maana nakwambia si a matter of pen and paper.
Washiki, ati ulikuwa umekaa hapo kwa hospital bed wanasomewa will, buda wanasoma hiyo shit eti kitu alikuwa ameandika like 10 years ago kuhusu watoi wake. Anawambia hadi ako na apartments ziko sijui mahali huko Norway, eti wewe Monty utachukua hiyo, wewe utachukua shamba yenye iko huko sijui Nakuru, wewe utachukua sijui nini nini. Alafu kuna mtoi wake mwingine mwenye amjuangi ako kwa hiyo will pia ameandikiwa yeye atachukua biashara.
As in watu wanacho inheritance huku nje manze. Yeah, for real man.
Alafu si eti age yenye iko ati tuseme eti msee ako 40 sijui 30, msee ako kama 22 already ashapatiwa hiyo Prado yake akuwa anaendesha.
Wewe unang'ang'ana na jamaa pale Ibiza unaona amekuja na Benz unafikiria mnataka kulewa pamoja ati back to back.
Hakuna
Akitisha tekili unaitisha. Huyu ako na inheritance.
ati wewe unataka kucompete na mtu na mama yake kwa shosho yake alienda alisoma.
Juu skin hivyo tu kuna wase wenyewe umeachiwa hata hiyo inheritance, ati ni kitu big hivyo. Juu unapata kama kuna wase fulani ati baba yake ako na kaploti hivi, first floor, second floor, third floor. Sasa mko watatu, wewe hapa, wewe hapa, wewe hapa, mzazi atakula chini.
As in ni si much, but bado kuna vitu huwezi compete na huyu jamaa.
Ni something, eh.
Huwezi compete na yeye, ako na place fulani ya kuanzia. Ye ni landlord. Ako na nyumba mbili already.
Ako set up for life. Ako ready, ako on.
Na tunatembea tu nao huku.
Manze.
Unakuta tu na msee kumbe amechila kwa inheritance. Uko hapo unabanja, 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 anashangaa huyu anateseka nini.
Wewe uko na mdomo.
Mi kuna siku nimechill na wasee kama 3 days manze, mi nang'ang'ana na maproposal manze, niko hapo kwa laptop ninadunga. Huyu jamaa amechill tu, but daily ako on, ako na do. Tena ana make calls, anauliza leo rada inaingia ingii, isifike 6 kama pesa ijaingia. Mi niko hapo nang'ang'ana manze, hata sijui itaingia when.
Hata hujui upige nani wa kuingiza huyu.
Unashangaa yeye akasiriki bosi.
Sijui. Ye ndio bosi.
Manze. Tuko hapo tumejaa one time, one time, huyu jamaa bongi. Kwani we rada we usikii one time haikuumizi one time ama eh? Jamaa hata hajui deputy president ni nani.
Hata imuhusu, hata ajali.
Hata imuhusu.
Hiyo vitu zenyu ishini huko.
Hey. Usitufanye hivyo.
No wonder pia mademu anakuwaga wamekwamilia hizi vitu. Ncheki story fulani ati kuna dem fulani amejam, amedate na boyfriend yake kama almost a year hivi. Hii haijaisha vizuri. But ajui ati boyfriend yake uko na shamba na ujenia.
Nafaa nikwambie ndio.
Ujeni chapio uko na shake.
So tuna date, si eti tumeoana. Unataka kujua mambo yangu ya shamba? Toka hapa.
I want to get to know you better.
But hata
Better, no, you want to know what I have, bwana.
mimi niko na shamba by the way.
Know you better.
Hata mimi niko na kashamba.
Eka ngapi?
Busia kama 5 hivi.
Hey baba.
Huyu jamaa ndo wase tunaongelea hapa na amenyamaza hapa pia anashout, unatembea nao hapa, mimi naishi nao.
Hebu kula 5, kula 5 nikuchekeshe.
Kuna nini? Ni nini?
Uko na kama 5 acres hivi.
Uko na shamba na sijui 5.
Na tunasota Nairobi hivi na wewe uko na
1 2 3
Kwani
5 acres.
4 5.
tunafaa twende tupande huko?
Tuuze hata 1 acre tujipange bwana.
Bana.
Shamba za familia uzangi.
Hawauzagi nayo shamba za familia lakini but mbona tujui uko na
Tutakupiga. Shamba ya familia unauzia nani?
Mtu anataka kubai.
Hakuna. Yeye ninabaki hivyo, mtoto wangu pia atajenga huko.
Unacheki huyu jamaa, unacheki huyu jamaa. Huyu jamaa anakwambia mimi natulianga na rich kid, rich kid anajifanya eti maskini. Unacheki hii,
Ushakula mtura?
Nzi.
Z. Rich kid. Check, unaona alafu cheki, alafu
Huwezi kula matumbo, si ndio? Unasemaga huwezi kula matumbo. Hatuwezi kula matumbo.
hii time yote huyu motherfucker nikimuitanga rich kid anajam.
Huyu jamaa yuko serious.
Unapata? Unaona? Na akona 5.
Acres of land.
Unaona kwetu venye tuko wengi hivyo.
Uko na 5 acres of land.
5 acres of land, bro.
Unajua kitu haijasink vizuri. Unajua eka moja toshana aje? Hiyo ni eka moja, jamaa kuna 5.
Nikuchekeshe sasa.
Siwezi cheka.
Okay, nikwambia kitu ya huzuni. Unaona familia yetu venye tuko watoto wengi hivyo kwetu.
Ndisha vile uzuri.
Si unaona ni huzuni baba. Naona tuko wengi hivyo. Shamba yetu hata sidhani imefika eka moja. Hiyo yenye Daudi alienda huko hivyo sasa sahi huko Kitale. Haijafika eka moja.
Na unasema shamba yenu.
Huyu motherfucker ako na 5 acre. Huyu jamaa amesema kwanza shamba yake, si ndio? Ako na shamba, fuck.
Enyewe ameachiwa.
Fuck.
Na kuna baba mzungu. Uja bwana.
Lakini Trevor mbona
Baba mzungu, baba wangu si mzungu.
Uko na baba bwana. You have a white dad.
Bwana Omondi si bwana. Siguza Omondi bwana. Omondi is not white. Huyo mwingine ni step.
Ako na baba wawili lakini ni rich kid. Si nilikwambia, alafu nikimuita rich kid anajam. Check hii side yetu ni mbaya baba.
Sasa mbona unasema yenyu kwani umeingiza hadi Monty?
Tuko bwana.
Monty.
Monte tuko na yeye lakini.
Monty.
Wakati lawyer wangu anaongea. Lakini umenichukua haraka huko kuniingiza side yako. Unajua size
Lakini
Amekuingiza mbio.
toka, si ndio?
Kama una ID kuja hivi.
niko zile za hii side tunaumia, lakini hii side yenye nikikuta rich kid nimeona dalili, nimeona symptoms za utajiri baba.
Umeona nini? Hakuna.
Huyu motherfucker hajaikula mtura life yake yote.
Hajai kula mtura.
Life yangu haijaisha.
Yote.
Life yangu yote aje kwani imeisha?
Yote yenye umeishi.
Yenye umeishi mpaka saa hii ni yote.
Kwani lazima mtu akule mtura?
Umekuwa na chance ngapi za huyu jamaa? Umekuwa zima mara ngapi?
Lazima mara mob.
Githu.
Si mara mob hivyo.
But umekuwa.
Hujakuwa Githu mara mob. Una get? Mimi nimekuwa Githu mara kadhaa juu nimeenda kutafuta viatu za mtumba.
Hey, ona.
Time niko
Tulia, tulia. We sasa unachachisha.
check rich kid. Unaona? Unaona sasa hujakuwa Githu mara ngapi?
Jakuwa mara mingi. La kwani unaendanga kutafuta
Usini point na 4 fingers.
Nini?
huyu jamaa na BF ni kama huko tu ndiye anaenda kununua kiatu.
Zi, mimi najaribu kukushow Githu, wase wa Githu wanajua Githu bro. Huyu jamaa atalienda Githu kuchukua malaya. Mimi nimejua malaya nikiwa mtu mzima tu, niko na ID.
Sasa kati ya mimi na
Huyu jamaa alijua malaya akiwa form 3.
Hey.
Hey.
Hiyo bado ni ya rich kid.
Anaenda pale. Sio, mimi sina pesa hata ya kupata malaya.
Okay, unajua ama una pesa?
Sina pesa.
Okay, wewe unajua tu, okay.
Eh?
So wewe umalaya ni profession yako tu.
Mi najua. Unasema nini, Monty?
Unaweza pata malaya ukuwe uko na doa ama una.
Kwani ni dongapi?
Sikia, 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 sikia rich kid. Atiko ni malaya ni pesa ngapi?
Kwani ni dongapi?
Hakuna.
Ai kweli, hakuna malaya, hakuna pesa kweli.
Hakuna kweli. Kwani ni huko?
Usinidanganye.
But ume live.
Bado manze, bado. Mimi na work hard.
Sijui mbona rich kids wanakatanga kuitwa rich kids. As in, hii side ingine haibambi hivyo, hatufeel hivyo.
Mimi siko huko juu. But ndakuwa.
Na 5 acres when rich kid. Unaona anakataa bado. Si nimekwambia watakangi kuitwa.
Hataki. Ah, mi si boss, mi si boss. But kuna wenye ukataa wanafaa kukataa.
Zizi,
Kaka kwa jamaa fulani anasema ati tusimuite bosi.
Hey.
Niko na yenyewe.
Alafu nikamcheki hivi juu chini, nikabaki sawa
Wewe si bosi.
Nikishaonanga kiatu alafu uniambie wewe si bosi na kuamini yeye.
na feel.
Wewe si bosi. Na kiatu wewe si bosi. Hata shati tu.
Sawa.
Kuna vile shati na pararanga hapa kwa kona hapa juu.
But kuna kitu mtu aliniambia though unaweza kunahurumia wase hawana kitu. But usi get too close now. Akasema ni ina sound vibaya but ni ukweli. Akanipea example na mtu sana najua sasa. Kuna jamaa fulani namjua. Ni kijana kijana tu wa mtaani mtaani tu. Akona kasenke hivi.
Senke inamaanisha imekaa simu pia.
Senke kwanza tuwezi sema kama ni boxer ama TVS. Kwanza tujui brand ya hiyo boxer.
Hatujui brand. Ni hizo pikipiki iko na brand ya simu.
Inaitwa hivyo piki piki. Ni piki piki.
Akona piki basi, akona piki. Sasa huyu jamaa alipata
Bibi.
mpoa roho yake.
Ay, na ulijuaje?
Hata ufala.
Hey, we, uko sharp. As in, ulilia bibi mapema.
Na nimegezi tu.
Sasa huyu mpoa roho yake sasa
Ndio uitwe mpoa roho kwanza uko na nini?
amekuja
Kuma.
Hiyo ni obvious. Kwani mtu anaweza kuwa mpoa roho na ana kuma?
si ameanzia mahali lakini
Lakini umeniuliza. Mwalimu.
Mpoa roho najua.
huyu jamaa before ni jamaa angeweza kujicontrolia vitu zake zake hivi akiwa one man hivi.
Akiwa one man.
So hajafika level hata anaweza kuwa hata na as in ako ile level fulani ya bana.
Haezi fuga hata paka.
For now wewe fanya aje?
Hey.
Look forward.
Hey, hey.
Juu unajua paka ukiacha window wazi inaweza enda jihantie tu.
Hey.
Sasa lazima uilishe.
Hey.
Sasa huyu jamaa kuna venye saizi huyu msee anasema kimcheki anacheki ako crippled financially. Na ni juu huyu mpoa wake ni msee wa kukuja na mavitu vitu za kwao. Unajua hao si tumesema saizi wa usiniite bosi. Jamaa anakaka kidogo hivi ati sunisaidie na ka 150 kidogo niongeze sijui kwa nini nini hivi. Sunisaidie nini nini hivi. Sasa huyu jamaa venye amejala ku get close na huyu mpoa wake, huyu mpoa wake hadi ame make sure kuna venye familia yake wanamtegemea kiplani plani hivi.
Familia kina huyu jamaa
Ya kina huyu dem.
wanipoteza.
Mimi niko na wewe.
Okay, dana kona.
Mimi niko na wewe. So wakina Msupa siku hizi wanategemea huu ninja wapiki.
Wanategemea huyu ninja kakitu hivi. Unajua, si ati wanategemea fully, wanajifanya ati sasa kuna shughuli tulikuwa tufanya hapa hivi alafu sasa hatuna punch.
So
Unaweza tupea punch. Alafu hiyo punch yako tuta nini baadaye, alafu ndio uweze ku hizo tu venye wana postpone mavitu za do venye mtu anaweza postpone alafu inaenda kibuild. So unapata kama saizi wako na deni yake kama ya 10K hivi, imekuwa ikibuild tu pole pole tu.
Au kusema punch ulikuwa unasema 500.
500.
Fuck.
Huko unafikiria ni punch ya?
But unajua umesema familia, so familia tunaomba so tano.
Check it, rich kid.
Ah, tulia.
Situli. Kuna watu 500 inabadilisha siku bwana. Siku inakuwa tofauti na 500 bro.
Sijakataa.
Cheki. Don't be sitting here talking to us like that because we are poor.
Monty niongeleshe.
Ati familia nzima tunaleta 500. Tumechanga.
500 mmechanga. 500 bob.
Rich kid.
Monty, sasa hii ni ukweli tu Monty.
Uelewi, huwezi elewa.
Imagine kwenyu umeshikana wewe Ambole nani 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 mnatoa 500 500. So in short kuna mtu alitoa 70, 95.
Ni hivyo. Unadhani nani alitoa ni kunini?
Hiyo si kuchanga. Hiyo leta tu.
Tumeleta hivyo na mchango.
Leta hiyo 100.
So mimi kutoka nisikie story lakini najavoid na hao wasi hawezi kama already msee hawezi jiona level fulani ya life As in yes, najua uko na mashida,
Mentally tu kwanza.
but mentally tu una reflect tu mashida zako. As in hadi hii kuitwa tu bosi unaweza kataa. As in hata wewe sema tu juu unajua si ati nimekuomba do. Umekataa, umeka sijui nimekuwekelea, umeiba.
Mali Mentality yako, mindset yako, mali umejiposition naturally hata bila do tu inafaa kusaidia.
Juu sasa ukijishikanisha na msee kama huyu utaingia na hiyo, unachiki na hiyo mindset yake tu ya madeni deni tu hivyo. Pia wewe utakuwa tu na madeni tu hivyo.
Juu Trevor
Wala se unaita tajiri vipi anaka tajiri nani tajiri?
azizi tajiri mgani anafeel utamwomba do enye ana.
Mimi nani tajiri? Nani tajiri?
Alafu anajam tu ya si azina yake si ati joke.
Nani tajiri? Nani tajiri?
Amejam tu serious, usikuwa unaita hivyo watu.
Nani tajiri? Usiniite tajiri. Nini kwani ni kitu mbaya?
Juu kuna hizo shit fulani zenye mnakuwaga tu on a random conversation na your friends, ama tuseme umemeet na wasee tu fulani. Tuseme for example tumeona hapa nje Land Rover inapita, tumeona gari bigi Jeep inapita, ama tumeona BMW inapita, alafu nauliza msee, dream car yako hukuwa gani? Msee analia Mini Cooper.
Kumbe sijawafurahisha. Mini Cooper, Dream car.
Mimi najua mtu alisema hivyo ati Mini Cooper ni dream car yake.
Unaota wewe unaotanga kweli?
As in, ni dream, as in hapa sahi hauna
Nilimwangalia hivi simalizi.
So hiyo dream yako ilikuwa kwa power nap.
limitation.
Hiyo nitie sio.
Ah, but nimekupata.
Ni mmeoga.
No, tumeoga. Mbwa ya matako hii.
Niko nakwambia tukuja hapa kushoot leo. Kabla nimepanda huyo jamaa kuna Audi fulani Q7 ama Q5 ya white safi. Ilipita past us like we were doing nothing.
Like it's nothing, nigga.
Unasikia RicH KiD inamaanisha kwa pia kuna more cars, as in si ndio aliye safi.
Tulia umbwe.
As in ameona magari, mtoto ameona magari.
Lakini usianze kukaa hivyo tena sasa, usipige pige sana hiyo side yetu.
Ah, una feel aje? Una feel aje bro?
Tuongelea tu saa hizi.
Ah,
Usifanye tena tukae tena hatujaona Audi.
hii inakwanga ya ukumbuke mali huko, usisahau kuweka bidii.
Ashakumbuka ndio kitu akwambia ashakumbuka mwalimu, mwalimu unanichapa sana, nimekumbuka mwalimu.
Tunajua. Umerudisha mara mingi. Remember you came from him? Nakumbuka penye nimetoka.
You came here alone. Umeniambia toka form 1. Fuck.
Sasa huyu jamaa ananiambia hizi gari unajua kwanza ni mzuri sana. So mimi nafikiria ananiambia ni aspect yenyewe Audi ni gari kali. Nafikiria ni hiyo angle ya hii German machine iko Reason yao mzee ati nijua ati unajua nilisikia wanasemanga ati hii unajua hata kama umelewa, ukilewa ukikuja kuwasha iwaki.
On.
Huwezi endesha kama umelewa.
Tulia.
Wallahi mamangu.
Tulia, tulia. Mbona iwaki lakini?
Juu umelewa. So nikamuuliza inajuaje umelewa? Ati yani kama tu iko na alcoblow yake. Nikoza mzee.
Ujamaa alimuuliza ati kama alikuwa hapo, akasema ni historia aliambiwa.
Mzee.
So unatembea na rumors, si ndio?
Ati iko na alcoblow yake, kitu kama alcoblow ni kama ukiwasha hivi haiwaki.
Mzee ushaiwasha hiyo gari?
Ushaikuwa ndani ya hiyo gari lakini?
Wewe unajua alifanya hivi.
Okay.
Hizo ni za start engine. Wangu alilia. Kaja Wewe umeamua tu kuniingia jueni mzee, si ndio?
Kweli. Kwanza number 1, wewe ni driver. Inamaanisha kwanza hii gari una drive si yako, umepewa ndio utengeneze 300 for a day.
Ya kazi.
Usifanye hivyo.
But at least
Fuck, ukiwacha.
hii iko na alcohol yake.
Ukiwasha tu ati iko na alcoblow yake niko za
Enyewe sina gari lakini sidhani kama inaweza kuwa na alcohol.
Lakini kuna heshima ya gari baba, sijakwambia.
Eiya.
Nimekwambia niulize jana niko wapi?
Jana ulikuwa wapi?
Hujaniuliza.
Ndio inakuuliza jana ulikuwa wapi?
Jana mimi nilikuwa tu nataka kucheza tu mpira niende ndale. Nikakutana na
Siwaambie pia pate yenye tulikuwa tunacheza nayo mpira.
huyu jamaa siku hizi ameimprove by the way, ball ako na control, ana try try.
Sikia
Nishasikia hii side.
vizuri. Vile inafaa.
Next time kutana Grao atakuchukua.
Nitakuchukua bro.
Lakini wewe unajua dawa mawinga unafinya kwanza ya kwanza unachapa ankle.
Mapema.
Nini?
Kwa nishaanza kuingia mental.
Naweza kudandia.
Sasa mimi najua mimi nafaa tu kwenda kupumzika. Vijana marafiki zao najua wenye wako na pesa wakaingia. Na Range Rover Sports moto. Ajui hata number plate.
Anasema mi niko na gari mingi mpaka ajui number plate za gari zake.
Huyu jamaa kwa gari mingi ajui hata number plate ya mpaka anasahau vitu. Ati si niliweka hapa hiki. Fuck, kumbe ni kwa ile ingine.
Kwa ile gari ingine ni kwa BMW, kumbe iko kwa Range Rover.
Anatafuta ni kama aliacha hapo. Sasa akaniambia, manze, ni Friday nimeboeka. Tutafute base ya shisha. Tufai kufanya strong, polite. Tukaenda kutafuta base ya shisha.
Kufika kwa hiyo gate ni zile places, unajua hizo area za huko kwetu Mirema, kuna places zingine ma gem za shisha zenye hazikuangi open. Unaona tu gate imefungwa. Ukiambiwa ni hapa tunaingia unakataa. Kuna kaa kuna activity.
Inakaa kwa keja msee, lakini tunaingia base ya shisha.
Kuna kaa kuna activity but hiyo gate ikifungwa ukiingia ndani wewe utaona. Utaona mambo. Tulifika kwa gate hivi kwanza gate, unajua hakuna parking, kushajaa. Wewe unajua Mirema ikawiangi hapo, lakini si ndani na hapa USI.
Mirema yako naijua.
Lakini vile gari ilifika parking ilipatikana. Walitoa van fulani ilikuwa hapo, van ya sijui wasio wana set up for nini nini. Sasa so wamekuja na gari yao kutoa vitu za kuset up. Awali songa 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 songa.
Walitoa. Cheki, unaona hii mambo yenye msee wa shisha eti anachelewesha kuleta call. Ni venye uliingia. Juu kama hiyo jana, hiyo time tulikuwa na huyu jamaa, msee wa call alikuwa karibu na gari. Alikuwa anaongea ikitoka moshi kidogo.
Aende mbali, aende mbali.
Iko sawa bosi. Nikajua ni very important kuwa na aura ya gari.
Mpaka nilikuwa na feel jana, nilikuwa na feel ati nakuanga handsome hivyo, lakini leo vile nimekuja bila hiyo Range Rover nimeona hakuna msanisalimia. Juu jana bro.
But jana,
Hot cake.
fuck.
Alafu unajua mimi ni fala. Si ya, unajua ukitaka kujuanga msana Range Rover kioo inakuanga chini ndio mnione ndani.
All day every day. Msananga gari anapenda kioo kishuka.
Unaniangalia hivi unajua tu huyu jamaa hajazoea hii gari. Kioo lazima iko chini mjue niko hapa ndani. Salamu zinaniua. Sasa unajua ndi ile ya kibosi uko back left. Sasa utoki nje, mkono unanyorosha tu unachukua unarudi.
Vipi vipi vipi?
Unanyorosha mkono una
Oh.
ambiwa hapo fungua sunroof. Najua nafunguliwa wapi?
Fuck. But jana niliona kitu crazy.
Najua.
Ulifungua?
Aje.
Au kufungua?
Jana unaona hii mambo yetu anakuambia zima light ndani ya gari. Hiyo unaweka mkono inazima.
Ni sensor, pitisha tu mkono itazima.
Sensor, okay, hey fuck. Mtu anakuambia hiyo mlango usibang, itajifunga. Ukishasukuma unaachilia.
Sasa nikiwa hivyo kwa Range, acha niite Range.
Ina.
Kumbe gari yenyewe inaonyesha msee ako na do. Sasa watu wanaanza kuniomba, msee alikuja kuniomba kazi. Hii ndio ilikuwa highlight of my day. Nikiwa tu hapo ndani ya Range Rover yenyewe nimeshusha kioo.
Msee aliamini hii gari haiwezi kuwa imepaka hapa kama si mwenyewe.
Na si unajua tuliweka mbele ya, unaona hapo kwa hiyo entrance hiyo base sasa. Watu sio wanaingia ndani kwa hiyo club. Sisi sasa unaona kwa mlango tulipaka hapo na hatuingii.
The right place for the
Sasa huyo jamaa alijua sisi ndio wenye hii base. Huyo jamaa akakuja kuniomba kazi.
Alikwambia ametoka wapi kwanza? Kiambu.
Thindigua. Kiambu. Kaniambia manze nilikuja hapa time fulani nikaambiwa sijui wataniita sijui nataka kazi tu ya shisha shisha hivi hizo makazi tu za club club. Lakini leo nimerudi manze. Unaonaje manze? Wamenizungusha sana. Nikamwambia kidogo hebu nipatie 1 hour. Acha nitoe msako in charge ya shisha nimuulize mbona. Hebu piga lap. Hakuenda kupiga lap. Alikaa hapo chini. Na ngoja bosi ameniambia kuna hope. 1 hour kwani ilisha. After ka 25 minutes akasimama tena akakam.
Rada sijaona.
Bosi rada hiyo story ya kazi itaweza. Basi hata kama kazi iwezi nisaidie tu hata fare basi nirudi home. Unaishi wapi Thindigua? Sasa lakini unajua sasa shida yetu mabosi si uzungusha mtu. Ukijua unaenda wewe unajua vile mabosi udu. Ukijua unaenda kusaidia mtu lakini lazima umzungushe kidogo.
Nimefanya bana mabosi.
Isikuwe rahisi. Asasi nikamwambia unaenda wapi? Thindigua. Fare yako ni ngapi? Kaniambia ina depend kama ni nduthi alita senke, kama ni senke ama mat. Kana, oh, kumbe hata hutaki ya cab. Oh, ni nyuma ni ni senke ama mat.
Okay, easy for me. Okay, fine.
Oh, nice.
Ndio shida ya shida Monty. Ndio kitu ulikuwa unasema saa hii.
Na hii story ya shida huyu jamaa anakuattack nayo. Ni kama unasahau.
As in the fact that yenyewe una feel tu unafaa kupanda matatu, unafaa kupanda senke. Ni shit yenyewe msee anasema as in hadi umepewa option, cheki. Ushaenda, wewe ushaifanya hiyo shit. Unaenda na msee kwa super, unaenda super ama uko place fulani unaambia msee chukua kitu unataka.
Unataka kwenda na means gani?
Ushaicheki venye mtihani inakuanga ngumu sana for msee kuchagua kitu anataka.
Inakuwa ni ngumu sana.
Hii time yote uko na freedom ya kudecide.
Unarudi na mkate. Na kuangalia na cheka tu.
Unachukua kitu ya upuzi tena unaanza kuangalia mfuko yangu.
Msee amekwambia chukua kitu unataka, unafaa kuwa na do, ako na do ya kulipia hii shit.
Akaniambia juu ni Kiambu na senke juu ni late saa hii anaweza panda senke labda 350. Nikamwambia tena kidogo nipatie 20 minutes. Simu yangu ndio ina play music hapa kidogo tu. Akakaa tena pale.
Hebu sikia reason za pesa.
Mambo za
Ati simu yangu nina play.
music
So utangoja mpaka simu yangu iache kuplay music ndio nikutu.
Nasikia mziki.
Fuck.
kidogo tu.
Uheshimu mziki.
Fuck. Kusota ni ugonjwa.
Hiyo gari lazima ni buy. Hiyo gari Monty kaa ukijua leo.
So unabuy tu ndo ushenia watu.
Hapana. Inaleta heshima fulani. Si kuna mde mwingine amekuja pia nimlipie simu. Unajua hizi simu za kulipiwa per day.
Lipa mdogo mdogo.
Sijui usipolipa inazima. Alafu ni kitu sijui 65 bob. Inakuanga 100
So
Ina depend.
na simu, si ndio?
lakini huyu jamaa kwao wako na pesa. Ati inakuanga Hadi ajui
Hapo unamwambia tu.
ndio hiyo kitu.
Ni hivyo, ni ina depend.
Kwani wewe ulikuwa unajua? Wewe ulikuwa unajua inakuanga ngapi?
Ina depend. Si, najua ni different. Sana nakwambia wewe mwenye hujui sasa.
Unajua nini different? Umesota. Unajua nini?
Nakushow tu.
Hii time yote unajua nataka do ngapi? Unajua nataka do ngapi? Hiyo 65.
65 bob.
Nawashe simu.
Ndio abai sigara. Ndio kitu jamaa kobi.
Kwanza alitaka nimbaye pia sigara. Karibu nimletee box ya sigara na asipomaliza. Sasa nilimlipia hiyo do ya simu. Vile iliwaka, huyu msichana saa alifeel anafaa tu anifurahishe. Enyewe no wonder wazee wanatukulianga. Juu mzee akishabuy hiyo dem NSC, hiyo dem anafeel anafaa tu kugive.
Unataka nini?
Kuna kuanga na hiyo nyonge fulani after msee amekuoffer favor. Okay, acha tuongelee story ya madem. Msee amekubuyia Hennessy, una feel tu leo suruali lazima itoke. Iwezi kuwa imekuja bori.
Lakini hata mimi kama mdemu kinibuy NSC hivi.
Alafu nikupandishe Range Rover.
Mbona nisikupe?
Mbona umenipandisha Range Rover after NSC? Ungeniitisha cab.
Dem ni malaya.
Kuro.
Mimi kuro hii. Lakini kuro unanuka huko chini.
Kuro lazima unuke. Na wakwangu wamenyoa.
Ai, wewe umekula kuro.
Hizo ndo hizo za Gedho. Hapo airport,
Gezo ni ya Makuro
Nilikwambia jamaa kwa form 3 amekula wale hadi anajua.
Umbwa.
Hadi asleep again.
Kwani virginity watu lose lini? Si form 3.
na malaya.
Ama
Sio ndio tunasema. Zi. Ndio kitu jamaa amesema, si ndio?
Masaa imeisha, masaa imeisha, masaa imeisha.
Baby Kuro.
Hey.
Kuro. Dai.
Sidai.
Nini? Ai.
Ai.